Basi tutaanza kuongozwa na sehemu ya maandiko matakatifu katika mada yetu hii ya leo ya Bikira Maria Mtakatifu katika mpango wa wokovu. Na sehemu ya maandiko matakatifu tunayoisoma ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 mpaka aya ya 38. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu yake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika kipindi hiki cha mzunguko wa mwaka wa kiliturujia, baada ya kuwa tumeangalia mada mbalimbali na tumemalizia na mada ya Utatu Mtakatifu, ambapo ndani ya liturujia kwa namna ya pekee tunaiazimisha katika ile Dominika baada ya Pentekoste, Dominika ya Utatu Mtakatifu, tukikumbushwa kwamba ukombozi wetu umepatikana katika Utatu Mtakatifu, ushiriki wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi nakueleza kinaga ubaga katika kuelewa juu ya Utatu Mtakatifu. Leo hii tukiangalia katika ule mtiririko mzima kwamba tunaanza na Mungu. Baada ya Mungu, kwa kweli tunaangalia hawa watakatifu ambao basi tunawaiga katika maisha yao, namna ambavyo walimuishi Mungu na kumtumainia na kujiweka chini kabisa ya Mungu. Na wa kwanza katika hao ni Mama Bikira Maria. Na tunapenda sasa kumwangalia Mama Bikira Maria moja katika mpango wa wokovu, Mungu alivyomchagua ili basi aingie katika mpango huo, ili kwa njia yake Mwokozi azaliwe na katika kuzaliwa sisi tuweze kukombolewa. Ndio maana tunasoma kwenye kanuni ya imani kwamba akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Kumbe kwa njia ya Bikira Maria Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu nafsi ya pili, amekuwa mwanadamu, Mungu mtu. Kumbe ili tuweze kumwelewa Mama Bikira Maria, ili tuweze kumwelewa Mungu katika mpango wa wokovu wetu, Hatuwezi kumwelewa Mama Bikira Maria bila kuangalia historia nzima ya wokovu. Na historia nzima ya wokovu ndivyo namna ambavyo Mungu baada ya mwanadamu kuwa ameingia katika dhambi, Mungu anaanza hatua kwa hatua kumkomboa. Sasa wengi wa watu na waamini wawe Wakristo wa Katoliki au madhehebu, wakati mwingine tunashindwa kuelewa huyu mama ni nani? Huyu Bikira Maria ni nani? Na je, ana muunganiko wowote na Agano la Kale ambalo timilifu wake ni Agano Jipya? Kumbe ili kuweza kuelewa ni lazima tumuelewe kwa njia ya historia ya wokovu. Bila hivyo ndio maana utakuta sasa kuna changamoto nyingi, na ndio maana nazieleza hapa. Changamoto ya kwanza ambayo tunaikuta tukimwangalia tu Bikira Maria tu kama tu mwanadamu fulani, basi tunasema mengi sana. Na wakati mwingine tunaangalia Biblia kibinadamu, tunaangalia neno fulani limetamkwa pale labda juu ya Mama Bikira Maria katika ujumla wake, tunaishia hapo bila kuunganisha Biblia nzima, yani Agano la Kale na Agano Jipya, ambao ndio inatusaidia kuelewa historia ya wokovu. Kwa kweli ni ngumu sana kuelewa. Ndio maana tutasema vitu vingi ambavyo tunajikuta tunatenda dhambi na ni kama vile tunampinga Mungu juu ya Mama Bikira Maria. Baadhi ya makundi kadhaa hapa nimejaribu kuyaweka. Kundi la kwanza ni baadhi ya madhehebu ya Kiprotestanti, ambapo ukikuta maswali mengi sana unaulizwa na Wakristo wa Katoliki juu ya Mama Bikira Maria, jua limetoka huko, halijatoka kwetu. Kwa hiyo unajua kabisa tayari huyu amechanganywa, amechanganyikiwa kwamba ameambiwa hivi juu ya Mama Bikira Maria, ameambiwa hivi juu ya Mama Bikira Maria, basi tayari unaona huyu mtu amechanganyikiwa kwa sababu ameambiwa halimo kwenye Biblia au iko hivi au iko hivi. Hiyo ya kwanza. Pili, Wakristo wa Katoliki wenyewe kutokana na kwamba wanasikiliza zaidi mafundisho ya nje kuliko kile ambacho tayari wanakifahamu na kile ambacho wangeweza kuuliza na wakapata ufafanuzi, basi wanaposikia wale watu wa nje wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi, basi unakuta hata wanafamilia kugombana wao kwa wao wenyewe kwa kile wanachokiamini. Na wengine hata amehama Ukatoliki kwa sababu tukaambiwa Bikira Maria huyo ni binadamu tu na nini, hamna kitu basi na kadhalika. La tatu ni kutomweleza vema Mama Bikira Maria, kuona kama amepita katika historia ya kawaida tu kama binadamu wengine, kama mwanamke tu asiye na muunganiko na Agano la Kale. Hii ndio changamoto ambayo ni kubwa sana. Lakini nne, maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Agano Jipya na mapokeo ya kale yaonyesha wazi zaidi na zaidi nafasi ya mama na Mwokozi katika mpango wa wokovu wetu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, naomba nianze kusema kwamba maandiko ya Agano la Kale yanaongelea katika uhalisia wake mkombozi atakayekuja kumkomboa mwanadamu, na maandiko ya Agano Jipya yanajikita katika uhusiano huo huo wa Agano la Kale, kwamba Mungu katika kile alichokiahidi juu ya mwanadamu katika Kristo anatimiza ahadi yake ya kuja ulimwenguni kwa njia ya kibinadamu. Pale anapozaliwa, anapoishi, anafundisha, anateswa, anakufa, anafufuka, anapaa mbinguni na baadaye kumtuma kwetu Roho Mtakatifu, na hivyo kanisa kuendelea na kazi hiyo ya uinjilishaji na kazi hiyo ya utume kwa ajili ya wokovu, kwani aliwaambia waende wakawafundishe yale ambayo yeye amewafundisha, atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Sasa hii historia ya wokovu tunavyoizungumzia, tunajua kwamba katika maandiko matakatifu Mungu anaumba mbingu na nchi kama tunavyosoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka sura ya pili aya ya nne pale tunakuta kwamba inazungumzia juu ya uumbaji. Lakini katika sura ya tatu tunaona baada ya kuumba, ile sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo aya 31, natazama kile alichokiumba Mungu ni chema. Kwa hiyo mwanadamu aliendelea kuishi, maisha yaliendelea vizuri bila shida yoyote. Lakini tunapokuja katika sura ya tatu, tunakuta pale anguko la mwanadamu, na tunasoma hivi Sura ya 3, tuanze aya ya kwanza mpaka ya 15, ambapo ndipo tutapata msingi kamili wa kile ambacho tunapomzungumzia Mama Bikira Maria. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kumbe aya hii ya 15 ndiyo inayotupa msingi sasa wa uokovu ambao Mungu anautangaza anaposema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Manake tayari kuna uadui kati ya huyu nyoka na huyu mwanamke. Kwa hiyo huyu nyoka ni lugha ya picha ambayo ni shetani. Manake Mungu anaweka uadui kati ya shetani na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, manake uzao wa shetani, wote ambao watakaoingia katika nafasi hiyo ya kujiweka chini ya mamlaka ya mwovu shetani, basi hao wanakuwa uadui kati ya uzao wa mwanamke na wao. Manake uzao wa mwanamke ni nani sasa? Ndio baadaye hatua kwa hatua tutajua Mungu aliposema kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke ni nani na huyu mwanamke ni nani? Ndio hapo tutaelewa vizuri. Kwa hiyo kumbe hapa ndipo penye msingi wa tangazo la wokovu baada ya mwanadamu kuwa amedondoka katika dhambi. Kumbe katika historia sasa, katika historia kumekuwa na maelekeo ya kuendelea kuandaa ule utimilifu wa wokovu. Hivyo tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 ya 14, tunajua kwamba Isaya anapoenda kumweleza Hezekia juu ya changamoto ambazo alizokuwa nazo na aombe ishara, basi akasema hata itaka na wala hata iomba. Ndipo akapewa ishara kwamba tazama, bikira atapata mimba naye atazaa mwana, tamuita Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ambayo hii sura hii ya 7 kitabu cha Nabii Isaya ya 14 inapata utimilifu wake katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 23, ambapo mwinjili Mathayo katika kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi katika ile kupashwa habari, tukumbuke hapa ni mama Bikira Maria pamoja na Yosefu wakiwa pamoja. Sasa wakiwa pamoja, malaika anamtokea Yusufu. Anapomtokea Yusufu, anamweleza habari za kuzaliwa Yesu. Anasema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo inanukuliwa nukuu ya Agano la Kale. Sasa hii nukuu ya Agano la Kale inanukuliwa kwa sababu gani? Ili kuonyesha kwamba mpango wa wokovu si swala tu ambalo linatokea sasa, ila ni mpango ambao umeandaliwa tangu mwanzo. Ndio maana tukirudi hii sura ya kwanza Injili ya Mathayo aya ya 18 na kuendelea, nasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana. Kwa hiyo unaona, ili litimie neno lililonenwa na Bwana. Bwana ni nani? Mungu, kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli. Kwa hiyo katika historia tunapoangalia Agano la Kale, Agano la Kale linakuwa ni kivuli, kielelezo kinachoandaa ule utimilifu, kwamba hili lililotendeka basi katika watu fulani, katika taasisi mbalimbali za Agano la Kale zitakuja kutimilizika katika Agano Jipya. Matendo mbalimbali yalikuwa yanatendeka kipindi kile yanakuja kutimilika katika Agano Jipya katika Kristo Yesu. Kwa njia hii tunapozungumzia sasa juu ya historia ya wokovu, ni kwa sababu Mungu mwenyewe ameingia katika historia hii ili kumkomboa mwanadamu. Hivyo maandalizi ya ukombozi huu yakianzia Agano la Kale kama tulivyoona hiyo sura ya 3 kitabu cha Mwanzo aya ya 15 yanatimia katika Agano Jipya. Ndio maana katika Agano Jipya tukisoma waraka kwa Wagalatia sura ya 4, waraka kwa Wagalatia sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 7, tunapata nafasi hapa ya kujua kile ambacho kilichokuwa kimeahidiwa kinatimia. Sasa kinatimiaje? Ndivyo hapa tunaambiwa sasa kwamba sura ya 4 aya ya 4 na kuendelea. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Kusudi gani sasa? Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo unaona hiyo sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 5 inaweka wazi. Naomba nirudie. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kuwa chini ya sheria maana yake ni kuwa katika hali ya dhambi, maana yake tulitegemea Mwokozi ili aje atukomboe. Sasa Huyu mwanamke ni nani? Ndio tunachotafuta hapa. Kwa hiyo huyu mwanamke ndio tunapata jawabu katika hiyo Injili ya Mathayo ambayo tumeshaisoma sura ya kwanza aya ya 18 mpaka ya 23, lakini pia katika ile Injili ambayo tumeianza katika ufunguzi, Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 mpaka 38, kwamba malaika Gabrieli anatumwa na Mungu, anaenda kumsalimia huyu Mariamu, anamwambia salamu uliyejaa neema, Bwana yunawe, na anaanza kumweleza habari za kumzaa mkombozi. Sasa hizi habari za kumzaa mkombozi, mkombozi huyu ndiye aliyeahidiwa katika ile Injili, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Kumbe Mungu sasa anaposema ataweka uadui sasa kwamba huyu Eva ambaye ni wa kwanza, mababa wa kanisa na mapokeo yanamuona mama Bikira Maria sasa na kumuita ndiye Eva wa pili, ambaye sasa ukombozi uliosemwa kwamba uzao wa mwanamke utaponda kichwa cha shetani ndio unatimilika kupitia huyu mama, ambapo uzao wa mwanamke huyu kwa sehemu ya kwanza ni Yesu mwenyewe, lakini pia kwa sehemu ya pili ni wale wote ambao wanamwamini huyu Yesu Kristo. Kumbe katika kumwamini sasa, na tunapoendelea kuishi maisha yetu, tunapata nguvu ya kupambana na huyu mwovu. Na ndio maana Yesu mwenyewe aliposhawishiwa kule jangwani, alishinda vile vishawishi, kuonyesha kwamba wote ambao wanamfuata huyu na kuunganika naye, basi hakuna chochote kitakachoweza kuwashinda. Ndio maana Paulo anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? No, kwa pale katika yeye tunapata nguvu. Katika kutimilika kwake sasa, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama sehemu hiyo ya maandiko inavyoonyesha, yaani kuwa Yesu, Maria Bikira daima wanadhihirishwa wazi. Kwa hiyo kumbe Yesu ndiyo moyo wa ukombozi wetu. Yesu ndiyo kiini cha ukombozi wetu. Lakini anayeshiriki ukombozi huu, kwamba ili huyu mkombozi aje, kama tulivyosema kwenye kanuni pale ya imani kwamba akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Kwa hiyo unaona kabisa historia inaweka wazi kuonyesha kwamba chochote kilichokuwa kinazungumzwa katika Agano la Kale kwa kweli kilizungumzwa kumuhusu Yesu Kristo. Lakini huyu Yesu Kristo anakujaje sasa na anafikaje? Huyu Mungu nafsi ya pili anapotoa mwili, anatoa mwili namna gani? Kwa hiyo kumbe kwa njia ya huyu mama ambaye ni Bikira Maria. Na ndio maana sasa tunaelewa vizuri kabisa kwamba yote yaliyosemwa juu ya Agano la Kale kwamba atakuja Masia na kupitia yeye wokovu utatimilika, tunaona na kuelewa vizuri tunaposoma maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe katika Injili ya Luka sura ya 24, Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 25 mpaka aya ya 27, Yesu mwenyewe anaweka wazi kwamba maandiko ya Agano la Kale yanatimilika katika Agano Jipya na yeye ndiyo kiini cha utimilifu. Kwa hiyo Yesu anapowatokea wale, anapounganika na wale wanafunzi waliokuwa wanaenda Emmaus, tunasema wanafunzi wa Emmaus baada ya kufufuka. Sasa tukisoma sura ya 24 aya ya 25 mpaka aya ya 27, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaona maana yake Yesu alipokuwa anazungumza nao njiani, hao watu ambao tayari walikuwa wamegubikwa na hofu, hawaelewi utimilifu wa maandiko matakatifu, hawaelewi hili jambo la ufufuko linakuwaje, mbona tumelisikia linakuwaje, huyu tulimtegemea ndio atatukomboa, lakini sasa imekuwaje? Sasa Yesu anawaeleza kwamba ili lote lilotokea ni jambo ambalo tayari limeanza katika Agano la Kale. Maana yake anazungumzia Torati, anazungumzia manabii, anazungumzia historia, vitabu vya historia, anazungumzia vitabu vya hekima na anazungumzia vitabu vya Zaburi. Na Yesu anataja hapa, na Yesu anarudia tena katika sura hii ya 24 aya ya 44 mpaka 47 anaposema alipowatokea mara ya pili sasa, baada ya wanafunzi kuwa wameingia kwenye ile nyumba, akachukua mkate akaubariki, akaumega, akawapa, baadaye akatoweka machoni pao. Wakarudi baada ya kuwa wamekula, wakarudi mbio sana kwenda kutoa taarifa, sasa kweli tumemuona amefufuka na amemtokea Simoni na tulimtambua kwa kumega nini? Mkate. Sasa walipofika, wanapomalizia tu kuwaelezea, Yesu akatokea tena pale. Sasa anapotokea Yesu anawaambia, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Na tukumbuke kwamba Mungu ameshasema nitaweka uadui kati yako na mwanamke, na kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Sasa haya yote yameanza tangu Agano la Kale, yale maandalizi hatua kwa hatua. Kwa hiyo anazungumza nilioandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo tunahitaji kufunuliwa akili zetu ili tuweze kuelewa, la sivyo tutakuwa tunayatafsiri sisi tunavyotaka. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Kwa naona Yesu mwenyewe anaeleza kwamba kile kilichotendeka sasa ni matokeo ya maandalizi ya huko nyuma. Kwa hiyo ndio maana nikazungumzia juu ya historia ya wokovu, namna ambavyo imeanza na imeendelea na itakapokuja kutimilika kabisa Yesu atakapokuja katika ule ujio wa pili. Pili, tunaona pia katika Injili ya waraka wa kwanza wa Yohane. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 anaeleza kwamba huyu Yesu huyu mwanzo alikuwa Mungu, na kama alikuwa Mungu baadaye alitoa mwili akakaa kwetu, na kwa njia yake yeye ametukomboa. Sasa Yohane kwenye waraka wake sasa anarudia yale maneno ya kwenye Injili, lakini anafafanua zaidi. Anasema lile sura ya kwanza hadi ya 4, lile lililokuwako tangu mwanzo tulilisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo ulithibitika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiria ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na tulilolisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twawaandikia ili furaha yetu itimizwe. Furaha yetu itimizwe. Kwa hiyo huyu ni Yesu ambaye tunayemzungumzia, ndio kiini, ndio moyo wa historia ya wokovu, na yeye ndiye ambaye ametukomboa. Kumbe maandiko yote yanapoandika katika Agano la Kale yameandika katika kueleza kile kitakachotimia katika Agano la Jipya, na anayelitimiliza hilo na aliye kiini cha hilo ni Yesu Kristo. Sasa Bikira Maria anachukua sehemu ya pili katika historia hii ya wokovu, kwamba ndiye amechaguliwa na Mungu katika kutimiliza tendo la wokovu wetu, na tunaona nafasi yake pekee katika matendo yake tangu maandalizi yake pia katika Agano la Kale. Ndio maana tumenukuu hiyo sura ya 3 kitabu cha Mwanzo aya ya 15 kwamba huyu mwanamke ambaye sasa Eva, haya maneno shetani anapoambiwa aliposema kwamba nitaweka wadui kati yako na kati ya mwanamke na kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako. Kwa kweli huyu Eva anakuwa ni kielelezo cha kwanza, lakini utimilifu wa huyu Eva wa kwanza unakuja kwa huyu mama Bikira Maria, kama ambavyo tumeona katika Injili ya Luka, tumeona katika Injili hiyo ya Mathayo na waraka kwa Wagalatia. Sasa kanisa linafundisha kupitia katekisimu ya Kanisa Katoliki, ile katekisimu kubwa namba 488 mpaka 489, linaeleza mpango huu wa wokovu. Linaelezaje? Kanisa linafundisha hivi: Mungu alimtuma mwanaye, lakini kwa ajili ya kumtayarishia mwili alitaka ushirikiano huru wa kiumbe. Tunasoma katika waraka kwa Waebrania Ile sura ya 10, tunapozungumza juu ya kwamba Mungu anamtuma huyu Kristo, lakini huyu Kristo aliandaliwa mwili ili aweze kuyatimiza mapenzi yake. Ndio maana anasema katika gombo la chuo nimeandikiwa, tazama nimekuja kutimiza au kuyafanya mapenzi yako. Kumbe kwa ajili hiyo Mungu wa milele yote alimchagua Maria awe mama wa mwanaye, binti wa Israeli, msichana wa Kiyahudi wa Nazareti katika Galilaya, bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, kama ambavyo tumesoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza 26 mpaka 20 na 38, wa mbali ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu, awe mama wa mwanaye. Yaani, kwa maneno mengine tunasema kwamba Mungu Baba wa huruma ametaka kibali cha yule aliyekuwa ameteuliwa tangu milele awe mama mteuliwa wa umwilisho. Umwilisho maana yake ni Mungu nafsi ya pili anapotoa mwili. Anapotoa mwili basi ndio maana tunakiri kwamba ni Yesu Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli. Ili kama vile mwanamke alivyoshiriki kuleta mauti, kadhalika mwanamke ashiriki kuleta uzima. Umeona? Huyu mwanamke aliyeshiriki kuleta mauti, na ndio maana Mungu anasema kwamba nitaweka uadui kati yako na kati ya mwanamke na kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako, kwamba kama vile alivyoshiriki kuleta mauti, hivyo hivyo alete uzima. Lakini nani atakayeleta uzima? Kwa sababu uzima unakuja katika utimilifu wake baadaye. Sasa ndio sasa katika mstari huo kuelekea Agano Jipya ndio tunamkuta sasa huyu mama ambaye anaelezwa hapa na kanisa. Muda wote. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, muda wote wa Agano la Kale utume wa Maria umetayarishwa na ule wa wanawake watakatifu. Mwanzoni kabisa tunamuona Eva mwenyewe, Eva ambaye ndiye Mungu ametamka yale maneno. Licha ya kutotii kwake, alipokea ahadi ya mzao utakaomshinda mwovu. Alipokea ile ahadi na ile ya kuwa mama wa wote wenye uhai. Kwa nguvu ya ahadi hii, licha ya uzee wake, tunamkuta mwanamke mwingine Sara anatajwa tena kwenye, yani huyu ni matayarisho hayo. Unaona wanawake ambao tayari Mungu amewaweka katika mpango huo, ambao kupitia wao tunakuta ni kielelezo, tunakuta ni kifanano, ni kivuli cha mama Bikira Maria. Anachukua mimba ya mtoto mwanamume. Kinyume cha matarajio yote ya kibinadamu, Mungu anachagua kile ambacho kiliangaliwa tasa na kidhaifu ili kuonyesha uaminifu wake kwa ahadi yake. Anamchagua Hana mama yake na Samueli. Na ndio maana tutaona hapo baadaye kwamba ukiangalia ule wimbo wa Hana na wimbo wa mama Bikira Maria unafanana, unatofautiana maneno kidogo, kuonyesha kwamba kilichosemwa na Hana kinakuja kutimilika katika haya maneno aliyosemwa na mama Bikira Maria. Lakini pia tuna Debora nabii, tuna Ruti, tuna Yudithi na tuna Esther na wanawake wengine wengi. Maria anashika nafasi ya kwanza miongoni mwa wanyenyekevu na maskini wa Bwana, ambao kwa matumaini ya imani wanangojea na wanapata wokovu kwake. Pamoja naye binti Sayuni ambaye ni Israeli aliye bora sana, baada ya kungoja ahadi kwa muda mrefu, nyakati zinatimia na mpango mpya wa wokovu unaanza. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya kuona katika ujumla wake juu ya historia ya wokovu na mpango wa Mungu wa wokovu. Basi baada ya kuona sehemu hiyo, ili tuweze kuelewa kwamba tunazungumzia wokovu wetu, na tunapozungumzia wokovu wetu upo katika mtiririko wa historia, na historia inaanza mahali fulani, inaendelea na inatimilika katika watu fulani au kundi fulani au kitu fulani. Sasa na ndivyo historia ya wokovu wetu sisi wanadamu. Ndio maana tumeieleza hivyo na tumeangalia mihimili mikuu katika historia hii ni Bwana wetu Yesu Kristo aliye moyo na kiini cha historia hii, lakini pia Mama Bikira Maria anachukua sehemu ya pili kwa sababu ndio mshiriki ambaye kupitia kwake Kristo anazaliwa. Sasa kuna maeneo manne katika maandiko matakatifu ambayo yanaweka wazi juu ya kuelewa mpango wa Mungu wa wokovu kupitia Mama Bikira Maria.
Kwamba ni utimilifu sasa wa kile ambacho kilichosemwa. Na ukitaka uelewe hivyo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba angalia jumbe zote ambazo zinazosemwa juu ya Mama Bikira Maria hapa zinatoka katika Agano la Kale, kuonyesha kwamba kile ambacho kinachosemwa kilisemwa katika Agano la Kale, sasa kinaposemwa hapa na kuongezewa maelezo zaidi, basi ni kwamba sasa kimetimilika katika huyu au kinatendeka katika huyu. Sasa ujumbe wa kwanza ni ujumbe wa malaika Gabrieli, kama ambavyo tulivyofungua na utangulizi kwa somo. Ujumbe wa malaika Gabrieli kwa Maria na kwetu. Katika ujumbe huu wa malaika Gabrieli tunapata kuona imani ya Maria Bikira anapopewa habari ya kumzaa Bwana. Habari hii inajikita kuangalia historia nzima ya wokovu kuanzia Agano la Kale inayoanganika katika Agano Jipya. Habari hii inadhihirisha wazi kwamba Mungu wa huruma alitaka umwilisho. Umwilisho maana yake ni Mungu nafsi ya pili anapotoa mwili, na hivyo anakuwa Mungu kweli na mtu kweli. Utanguliwe na ukubali wake yeye aliyeteuliwa tangu milele awe mama, ili kama vile mwanamke alivyoshiriki kuileta mauti, kadhalika mwanamke ashiriki kuleta uzima. Ndio maana tumeona lile tamko la Mungu la wokovu. Hayo yamuhusu kwa namna ya pekee mama wa Yesu aliyeuzalia ulimwengu uzima wenyewe utengenezayo yote upya, naye alitayarishwa na Mungu kwa karama zenyewe kustahili jukumu hili kubwa hivi. Ndio maana malaika anamsalimia bikira huyu kwa amri ya Mungu. Naona anamsalimia kwa amri ya Mungu, ndio maana alitumwa na Mungu. Yaani sio kwamba malaika alijituma, alitumwa na Mungu kwa huyu mama, kwa huyu binti, kwa huyu mwanamke, kwa huyu msichana. Anamwambia amejaa neema. Kujaa neema maana yake ni kuwa na uzima wa kimungu na muunganiko kabisa na Mungu, na hivyo huyu ndio maana tunazungumzia juu ya kukingiwa dhambi ya asili. Sasa na sehemu hii ya Injili ya kupashwa habari ya kumzaa Bwana tunaiangalia kama ukamilifu na utimilifu wa yaliyotangulia katika Agano la Kale juu ya Mama Bikira Maria kama ifuatavyo. Unaona, salamu anayoitumia malaika Gabrieli ndiyo salamu ambayo inasemwa katika Agano Jipya, Agano la Kale. Katika kitabu cha nabii Sefania sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 17, Sioni anaambiwa furahi, furahi e binti Sioni, maana kwako anatoka mkombozi. Sasa hii sura ya 3 kitabu cha nabii Sefania aya ya 14 hadi ya 17 inarandana, maneno yanarandana na Injili ya Luka sura ya kwanza ya 28 hadi ya 30, malaika anapomwambia salamu uliyejaa neema, Bwana yunawe. Maana yake na anamweleza kupitia kwake anatoka mkombozi. Kwa unaona maneno yale ya Agano la Kale yanatumiwa, lakini yanaongezewa zaidi ule ujumbe unaokuja kutimilika sasa. Lakini pia mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ujumbe huo huo unagusa tena Agano la Kale. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 12 hadi ya 16 inazungumzia Masia anatoka ukoo wa Daudi, pale ambapo Mwenyezi Mungu katika Agano la Kale anamtuma nabii Natani aende kwa Daudi kumweleza juu ya wazo lake na nia yake na lengo lake la kumjengea Bwana nyumba. Ndipo anamwambia, wewe hutanijengea nyumba, ila uzao wako utakaokuja baadaye ndio utakaonijengea nyumba, na kwamba huyu atakuwa mfalme na ufalme wake ni wa kudumu na nyumba yake ni ya milele. Sasa nyumba iliyokuwa inazungumziwa ni ipi? Ufalme uliokuwa unazungumziwa ni upi? Ni ufalme wa Mungu wenyewe ambao unaokuja kutimika katika Kristo, kwani tunajua aliyekuja kuzaliwa baada ya hapo ni Solomoni. Solomoni alikufa. Baada ya hapo tunajua mtoto mwingine wa mfalme Daudi ni Absalomu. Absalomu alikufa.
Aya, watoto wale waliozaliwa na Solomoni, Rehoboamu, Jeroboamu, hao walikufa na wengine, na wafalme wengine wote waliofuata walikufa. Lakini maana yake ufalme anaposema ni wa milele, utakaposoma mpendwa msikilizaji katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 ya 12 hadi 16, unaona kabisa kinachozungumziwa hapo kinakuja kutimilika katika Injili ya Luka sura ya 32 aya sura ya kwanza aya 32 mpaka 33, mpaka 33. Na ndio maana napenda nianukuu ya maneno ya malaika ambayo ni utimilifu. Malaika anasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Haya ni maneno ambayo tunayapata katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 16. Kwa hiyo unaona kabisa maneno yanapochukuliwa maana yake ni nini? Kwamba hayo yaliyosemwa, yalivyoelezwa, huyu anayesoma sasa, anayetafakari sasa, ayaangalie katika mwanga wa kimungu kwamba aliyoyasema Nabii Nathani kwa Daudi yanakamilika katika Kristo Yesu. Huyu ndiye mfalme aliyeambiwa kwamba ufalme wake ni wa milele na nyumba yake ni ya milele ambayo ni mbingu. Baadaye tunakuta maneno hayo hayo tena yanayotoka katika kitabu cha Kutoka ambayo malaika anayanukuu au yanafanana, yanayozungumzia uwepo wa Mungu na ushiriki wa Mungu katika ukombozi. Injili ya Luka hii sura ya kwanza aya 34, maneno ya Mariamu. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu yake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Maana yake ule ushiriki wa Mungu, uwepo wa Mungu kati yetu, ndipo anapodhihirisha ule uwepo wa Mungu kati ya taifa la Israeli, ambao tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 40, sura ya 40 aya 32 inazungumzia ule uwepo wa Mungu katika kupitia lile sanduku la agano. Na kama tunavyotambua, mapokeo na kanisa kwa ujumla linamuita Mama Bikira Maria sanduku la agano jipya, ndiye aliyekuwa wa kwanza kumpokea Kristo. Na ndio maana kama Kristo tuna tabernakulo ambayo inatukumbusha uwepo wa Kristo katika maumbo ya mkate, katika maumbo ya mkate. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo tunaona kabisa ujumbe wa malaika Gabrieli unachota na kuchukua kile ambacho tayari Agano la Kale umekisema, kudhihirisha kwamba kile kilichosemwa sasa kinatimilika katika huyu Kristo na huyu mama. Lakini hoja ya pili au jambo la pili linaloonekana ni Bikira Maria kumtembelea Elizabeti. Bikira Maria anapokwenda kumtembelea Elizabeti ni tendo la kinabii ile. Yaani sio tu kwamba tu aliamua kwenda tu kumtembelea, hapana. Yaani lina muunganiko tayari wa Agano la Kale. Na hii tunaipata katika kitabu cha Judithi sura ya 13, kitabu cha Judithi sura ya 13 aya ya 18. Ukisikiliza utashangaa mwenyewe, utashangaa. Katika hii aya ya 18, kumbuka kwamba Wayahudi walikuwa katika matatizo. Tunapozungumzia juu ya kitabu cha Judith, na mfalme aliyekuwa na watawala wale wapagani Wagiriki, naona walitengeneza kitu kimoja kwamba waweke mfereji ambao utakatisha maji yasiende kwa Waisraeli. Lakini basi Mungu anamwangazia huyu Judith, mwanamke alikuwa mzuri, mrembo, amerembeka. Sasa huyu mfalme alipomwona akaingia tamaa, na alipoingia tamaa basi akamtamani, basi akawa amepropose kama amuoe. Sasa wakiwa kwake kwa mfalme, sasa siku moja wamepanga, na ndio tukio lilikuwa linatimilika hilo. Kumbe Mungu ameshaweka mpango wake kupitia huyu mwanamke. Basi mfalme akanywa pombe, akajua leo basi nitakuwa na huyu mama. Akapiga divai vizuri tu, baadaye akalewa. Huyu mama Alivyoona sasa ameshalewa, akachukua upanga akamkata kichwa, na baadaye anatoka amekinyanyua kichwa akionyesha, angalieni Mungu ametuheshimisha na amefanya tuwashinde adui zetu. Na ndipo Waisraeli wakawa wameokoka katika mtego huo. Sasa anaporudi na kutukuzwa, baba yake anamwambia Yudithi, umebarikiwa binti yangu usoni pa Mungu aliye juu kuliko wanawake wote duniani, na ahimidiwe Bwana Mungu muumba wa mbingu na nchi. Haya maneno anayanukuu nani? Anayanukuu Elizabeti. Elizabeti anasemaje? Imekuwaje hata mama wa Bwana wangu aje? Maana yake sauti uliponisalimia tu kitoto kichanga kikaruka ndani yangu. Kwa umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Kwa hiyo unaona maneno hayo yanaendana na utimilifu wa kile kilichosemwa katika Agano la Kale kinatimia katika Agano Jipya. Kumbe huu ujumbe ndio tutakapoishia hapa, na wiki kesho tukijaliwa uzima basi tutaendelea sasa na hizi jumbe mbili na hatua nyingine, na ambapo tutaona sasa Bikira Maria katika liturujia. Kumbe nikushukuru sana kwa muda wako na nakuomba uendelee basi kufuatilia na kuwa pamoja nasi ili uendelee kufaidika zaidi kiroho na kiimani. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.